Katiba ni mali yetu sisi wananchi. Katiba sio ya serikali. Na kama mchakato umefanyika, umefanyika kwa nia njema tu. Mchakato umefanyika kwa nia njema. Sasa basi, kama mchakato ule haujakamilika, wananchi tunatakiwa tuwe na subira kidogo. Kila jambo linaenda wakati wake, litakuwa. Sasa hao wengine wanaosema kwamba wametumia hela nyingi, wametumia hela ndogo, hayo ni mawazo yao. Kwenye jambo lolote tu, hata kilimo kina hela ndogo au kina hela nyingi. Wasubiri. Hayo mawazo yao, hayo ni mawazo mgando. Wanataka kila jambo leo ulime na leo uvune. Sio. Katiba sio alele mama. Katiba itakuwepo na itakuja katiba nzuri, lakini kwanza tusubiri. Ndio maana mchakato kama umefanyika imeshindikana kuvuna au kile kilichotarajiwa kukipata mapema, lakini lengo ni zuri na lengo lipo, tusubiri. Mawazo yangu mimi, hakuna swala sijui mmoja ashtakiwe au mmoja afanywe nini. Tusilaumiane, tusiangalie tulipoangukia, tuangalie tulipojikwaa, ili tuondoe kisiki kile, tuende mbele. Lawama zingine hizo hazina msingi, labda lawama za kisiasa tu, lakini katiba si siasa. Katiba ndio kitabu cha mwananchi kutembea nacho, ndio dira ya mwananchi katiba, si swala la mchezo.
Kwanza Dr. Kikwete ameonyesha dhamira ya kutaka kuwatengenezea Watanzania katiba mpya. Wapinzani wamekuwa wakidai kwa muda mrefu marais waliopita hawakuwa na dhamira hiyo wala hawakuonyesha dhamira ya kisiasa kutengeneza katiba. Kwa hiyo huyu kafanya dhamira, na mchakato wa katiba sio kitu cha kuandika kama nani kwenda kununua shati dukani. Kuna nchi zinachukua miaka 10, 15 kutengeneza katiba. Kenya tu jirani zetu wamechukua miaka 10 kupata katiba yao mpya wanayoitumia sasa. Kwa hiyo sisi kwa nini iwe miezi miwili au mwaka mmoja katiba ikamilike? Ni process alipoachia, ni hatua mojawapo. Rais aliyoko akitulia naye ataendeleza mchakato huo. Kwa hiyo hana kosa.
Mimi nafikiri jenerali ni kiongozi wa siku nyingi, mwanahabari, mwanasiasa wa siku nyingi, anajua viongozi kushtakiwa na ukomo wake. Sasa kama tujapata katiba mpya, hatuwezi kuongelea neno la rais kushtakiwa. Tunakuwa tunalijua tu, litakuwa linaongelewa tu, linaishia tu hewani kwamba rais kwa nini ashtakiwe wakati katiba inamlinda. Kwa hiyo ambacho angeongelea, tutaongelea mchakato wa katiba lini utakamilika, sio swala la rais kushtakiwa kwa wakati huu.
Naweza nikasema kwamba kwake jenerali huo ni kama uvunjifu wa amani. Kwa Mtanzania yoyote lazima alaani kitendo hicho, kwa sababu yeye kama jenerali ni mtu msomi, ni mtu mwenye fikira, mwenye maoni mazuri. Aidha alitakiwa hayo mambo hamwambie hata kabla hajatoka kwenye uongozi.
Tuangalie kwanza nia na dhamira yake ilikuwa nini. Dhamira yake ilikuwa ni mzuri tu ya kutaka kutupatia katiba mpya wa Tanzania. Unaona? Sasa kama imetokea hilo lililotokea, mimi nafikiri kama Jakaya Kikwete kama binadamu mwingine au kama kiongozi mwingine anaweza akafanya hicho kilichotokea, lakini sio dhamira yake hasa kwamba kuitia nchi katika hasara kiasi hicho. Kama taifa, kama Watanzania, mimi nafikiri tuangalie tu pale mchakato ulikoishia pale, tuchukue sasa. Mheshimiwa Magufuli yupo sasa, achukue kuanzia pale kuendelea, tupate katiba mpya, kwa sababu tunachohitaji wa Tanzania ni katiba mpya, lakini hatuhitaji kushtakiana na kupelekana mahakamani. Tukianza kupelekana mahakamani leo, Jakaya Mrisho Kikwete tutampeleka mahakamani, basi tutakuja tutawapeleka mahakamani pia na viongozi wengine waliomtangulia.
Kama kiongozi ni binadamu, na kama ni binadamu basi huwa ana makosa anayafanya. Hakuna binadamu ambaye atakuwa amefanya mazuri bila mabaya, hakuna binadamu huyo. Kwa hiyo hata yeye Jenerali Ulimwengu ambaye amezungumza masuala hayo, na yeye anayo makosa yake ambayo ameyafanya katika maisha yake. Sasa tukiwa tunatafuta viongozi wetu kusema wao wamefanya mazuri tu, mabaya yasiwepo, itakuwa vigumu, kwa sababu viongozi wote waliopita kila mtu alikuwa na mazuri na mabaya. Kwa hiyo tukubaliane kwa binadamu yeyote hakuna aliyekuwa mkamilifu.
Sasa kama utaongea hivyo mbele ya watu wadogo, nao wataambukiza mila hiyo hiyo ya kwamba huyu bwana kumbe alikuwa mkorofi namna hii, alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini si jema kwa kweli jenerali aliyoliongea. Mimi naomba jenerali Angemuomba, angemwandikia hata rais mstaafu barua tu akamuomba samani, lakini aliyotamka jema. Wananchi wengi sana walikuwa wanalilalamikia hilo.